Sababu nyingine inatajwa kuwa ni kubadilishwa matumizi ya pori la Burigi-Chato kuwa hifadhi ya taifa, eneo ambalo awali linatajwa kuwa ni kichaka cha wahalifu. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Biharamulo Kanali Mathias Kahabi wakati akifunga mafunzo ya kijeshi ya awali kwa wanafunzi 65 wa jeshi la akiba katika kijiji cha Kagoma, kata ya Nyamigongo, yaliyodumu kwa miezi 4.
Kama mkuu wa wilaya naweza kusema hayapo tena. Kwanza hao wahalifu walikuwa wanatumia sana hii pori ambayo sasa ni pori la hifadhi ya taifa Burigi-Chato kama maficho yao makubwa. Walikuwa ni watu toka neighboring countries, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, walikuwa wanakuja wanajificha kwenye pori hilo. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutangaza pori hilo kuwa ni pori la hifadhi ya taifa, yani Burigi-Chato National Park, na askari wa TANAPA kuanza kulicontrol kwa kufanya patrol mbalimbali na kuwabaini wale wote waliokuwa wanajificha katika pori hilo. Sasa pori hilo mimi kama mkuu wa wilaya nachelea kusema halina tena wahalifu, sio sehemu tena ya maficho ya wahalifu waliokuwa wanaitumia kama maficho yao kipindi cha nyuma.